Wapambanaji wetu wamefanya vizuri, pamoja tumekosa kombe, lakini wamefanya vizuri, wamepambana mpaka damu ya mwisho.
Ndio. Ulionaje mechi kwanza jana?
Mechi ilikuwa ni nzuri sana, mechi ilikuwa ni nzuri. Jijiji
Kitu gani kimefanya mpaka mkashindwa kuchukua ubingwa japokuwa jana mmeshinda? Kitu gani?
ni mipango tu ya huko ndio maana tumeshindwa, tumekosa ubingwa, lakini ilikuwa sisi tupate ubingwa. Laiti wangetupeleka kwenye matuta na sisi tungetoboa.
Mechi ya nyumbani mmefungwa. Mechi ya nyumbani mmefungwa, bado wanasema kisingizio mvua, sijui hivi na hivi.
Ni kweli mvua ilikuwa inanyesha, lakini ilikuwa ile mechi ni yetu, mechi ile ilikuwa ni ya kwetu, lakini kila kitu ni bahati.
Jana nani kakukosha sana?
Bahati. Kwa kweli Diarra amenikosha sana, Diarra amenikosha kupangua penalty ile na ile foul, kamata mpira amenikosha.
Aziz Ki je?
Wote nimesema nawapenda, lakini Diarra amenikosha zaidi.
Kiwango chake Aziz Ki
Yupo ana kiwango kizuri, pamoja kuna makosa ya ni sawa wanamsema, lakini kuna makosa ya kibinadamu.
wanamsema sana Aziz Ki.
Yule ni mchezaji waga, kuna mchezaji, kuna muda mwingine anakuwa yuko vizuri na kuna muda mwingine anakuwa hayuko vizuri. Kwa hiyo tunawapa saluti wachezaji wetu kwa vitu vizuri.
Fiston Mayele wanamsema.
Top scorer, top scorer, huyo ni top scorer.
Fiston Mayele kawa top scorer. Unamwongeleaje?
Yani yule, yani sijui hata nisemeje, maana hata nashindwa kuongea. Yani yule nasema saluti zote kwake.
Dada huyu hapa tuongee naye. Dada, mambo vipi?
Poa.
Bwana, jana mchezo umeonaje jana?
Mchezo jana ulikuwa mzuri sana, yani mchezo ulikuwa mzuri kwa Yanga.
Imekuwa mkafungwa
Kufungwa ni matokeo, alafu pia kwa mimi jinsi nilivyotazama ule mchezo, yani mchezo ule ulikuwa ni wa kwetu pia, hata kombe lilikuwa ni la kwetu, ila kuna figisu fulani zilikuwa sio nzuri.
kama zipi?
Yaani figisu kama vile yani walikuwa wanatufanyia kama fujo, alafu walikuwa hawafanyi kama vile tunapochezaga hata hapa kwetu, mpira umetoka nje, unatakiwa urushwe mpira mmoja kuje ndani. Wanarusha mipira mingi, mchezaji anaenda kukuta mpira, anaambiwa sio huu, anarudi akachukua mpira mwingine, umeshafanyaje? Umeanzishwa. Kwa hiyo ni figisu, yani hawakutaka ile kombe tuchukue sisi, lakini ilikuwa ni la kwetu. Na mimi hapa kwenye akili yangu ninavyohisi kwamba mazingira walishayatengeneza kwamba ile kombe libaki kule, kwa sababu mpira mzima ulikuwa ni wa kwetu.
Ndio.
Wachezaji wetu wamecheza vizuri wote, yani wote wachezaji wa Yanga wamecheza vizuri.
Fanya interview, focus na interview.
Diarra ndo kabisa yani golikipa wetu, yani yule hakuna goli, yani kanikosha, hakuna mtu anaweza kumfikia yule.
Kakukosha sana Diarra.
Kwa hata hao tulioshiriki nao ili kombe la CAF la shirikisho, hakuna golikipa kama Diarra. Isipokuwa mimi nahisi hii mechi walikuwa wamepanga hao Waarabu. Waarabu si, yani mimi naweza nikasema Waarabu bado, yani sisi hapa weusi bado tukikutana na wale, yani kuna uonevu fulani tunaonewa.
Kwa nini nyinyi hamjawafanyia hapa nyumbani?
Sisi hatuna hizo roho za kuwafanyia, alafu sisi tunabanwa pia. Sisi tunabanwa, yani hata hawa si TFF tukifanya kitu kidogo tu, kwa mfano tukapiga hata yale madude walikuwa wanarusha juu yale, tunatozwa faini.
Wanapata
Umenielewa?
Tulishapigaga tukapigwa faini.
Lakini wao kule wanatufanyia fujo, wanapiga hayo madude si nini, mabaruti hayo wanalipua lipua uwanjani, wanachoma mamoshi, mpira wanarusha mipira zaidi ya mmoja.
mabaruti.
Lakini sisi ni wanyonge kwa Waarabu, na maana mpira wetu sisi uko vizuri na mpira wa Tanzania umekuwa, isipokuwa hawa bado wanatunyanyasa sisi. Yaani unyanyasaji upo huku ndani kwa ndani.
Kwa unawashauri nini TFF sasa?
Mimi nawashauri TFF kwamba mpira sasa hivi Tanzania umekuwa, tuseme wa Afrika umekuwa. Kwa kama umekuwa, waache mambo ya ubaguzi. Mtu yoyote anayestahili kuchukua kombe achukue, waache upendeleo kwamba achukue watu weupe, weusi.
Kwa nini mmebaguliwa Yanga?
Sisi tumebaguliwa ndio. Kwa sababu gani hawajatutendea, hawajaangalia haki za pale uwanjani? Kwani fainali nini? Huwezi kufanya kitu ikaonekana kwamba huyu amekosea, huyu hajakosea.
Ni mashabiki wanaamika sana mvua.
Mvua ilikuwa hapa. Hapa kweli mvua ilikuwa kubwa sana. Hata hivyo siwalaumu wachezaji. Hata kama wanasema sio kweli, Aziz Ki siku ya kuwa kwenye mchezo, kwenye mechi hapa nyumbani kwetu.
Wewe unaonaje kiwango chake Aziz Ki?
Mimi Aziz Ki bado namkubali hadi kesho.
Hadi jana.
Unajua namkubali Aziz Ki kwa sababu gani? Aziz Ki kwanza alivyokuja kwenye usajili wake, Aziz Ki yani kwanza alivyokuja alionekana kama ni msaada mkubwa kweli kwetu.
Ndio.
Na mimi naamini Aziz Ki ni msaada mkubwa kwetu kwa sababu mpaka hapa tumefika finali, Aziz Ki ndo alitufungulia mlango.
Kweli.
Umenielewa? Kwa mtu akiniambia kwamba Aziz Ki sio kiwango chake imeshuka atoke, sio Aziz Ki hafai, mimi kwangu anafaa kwa sababu Aziz Ki ndo aliotufikisha hapa. Umenielewa? Bila Aziz Ki siku kufunga lile goli kule kwa Waarabu, sisi tungekuwa tushatoka tushasaulika.
Kweli.
Lakini sisi mpaka tumefika hapa sasa hatujafa kiume. Umenielewa? Sisi hatujafa kiume.
Hamjafa kiume.
Sisi tumepambana. Sisi kama ni kama jeshi lilikuwa vitani, vita imeisha, jeshi linarudi. Ina maana ingekuwa kama tumekufa kiume, mechi zingekuwa zinaendelea. Lakini sisi tu, yani ndo mechi zimeishia hapa. Yaani ligi ya CAF sijui nini ndio imeishia hapa.
Yani kama Sterling, yani Sterling ya kifo ujue,
Wewe unaonaje Yanga msimu uliopita kwenye michuano ya
Mimi
Sterling ya kifo ujue na nini movie nayo limeisha.
kimataifa? Unaionaje ukichungulia hivi?
mimi Yanga naiona yani iko.
Ni